Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz ameshangazwa na mapenzi ya mashabiki zake ambayo wamekuwa wakimuonyeshea katika show mbalimbali ambazo amekuwa akienda kuperform, lakini amejikuta kama vile anatoa tahadhari katika ile show yake ya juzi ambayo aliperform pale katika uwanja wa Mkapa kwa kitendo ambacho alifanya mashabiki zake. Akasema, jamani, ni kweli mnakuwa mnanipenda, lakini muda mwingine haya mapenzi yakizidi yanaweza yakaleta madhara na mwisho wa siku tukaja shughuli kaishia pale pale. Kama ikitokea akapata madhara ya mgongo, kiuno, sidhani kama ataendelea kuwa analimiliki vizuri jukwaa. Kwa hiyo ni kama vile anawapongeza na kuwashukuru mashabiki zake kwa mapenzi ambayo wanamuonyeshea, lakini muda mwingine anajaribu kurudi nyuma na kuhoji, da, sasa kama ikitokea hapa nikadondoka itakuwaje? Kuna video moja ambayo ameishare kupitia Instagram page yake. Video hii ikimuonyesha amebebwa juu juu na mashabiki. Yaani ile nyomi tu ukiliangalia wewe mwenyewe unabaki unasema aisee, kweli kuna watu wana mahaba, sio mapenzi tena, haya ni mahaba. Yaani namna gani watu wanaku appreciate, wanapenda unachofanya, wanakulavulavu ile lavu sana kabisa. Ndicho kitu ambacho kimeonekana kwa Diamond, kwa sababu watu ni wengi mno, halafu wale ambao wamebahatika kuwa hapa mbele mbele ndio wanambeba, kama vile wanamrusha rusha hivi, yani kama vile unajua ile watu wanagawana Let's say labda mtu umerusha kitu, watu wanakuwa wanapasiana hivi, kumbe ni mtu yule, si kitu cha kudondoka ambacho kisilete madhara, ni binadamu mwenzao ambaye ikitokea kama akadondoka hapo anaweza kapata mkono ukaumia, mguu. Watu wengine wanaenda mbali, wanasema kuna vitu mnaweza mkaviumiza nyinyi bila kujua, hamjui tu. Komenti za waja zina mambo. So Diamond Platnumz alivyoposti video hiyo akaandika kwamba what kind of love is this now? What if you break my hands now? Mapenzi haya hapana kwa kweli, mwishowe tuvunjane vikono bure na shughuli iishie hapo hapo. Akimaanisha kwamba ni mapenzi ya kiasi gani haya ambayo mmenipa. Sasa kama ikitokea mkanivunja mkono itakuwaje? Akaendelea kusema kwamba mapenzi haya hapana kwa kweli, mwishowe tutavunjana mikono bure na shughuli ishie hapo hapo. Alikuwa akijaribu kuhoji kwamba ni upendo kiasi gani ambao nimeonyeshwa hapa. Yaani mbona kama sielewi. Yaani ni upendo ambao umepitiliza, watu wanakupenda, wanathamini kile ambacho unafanya. Na akasema sasa kama ingetokea nikavunjika mkono ingekuwaje? What if you break my hands now? Yani ndo mmenivunja mkono sasa. Nakuaje yani? Yani inakuaje huyo Diamond ataweza kuandika nyimbo kweli? Nitaweza kuperform, kukimbia huku na huku? Lakini mapenzi haya hapana kwa kweli, yamepitiliza. Yani yeye mwenyewe anapendwa, lakini anarudi nyuma anaangalia uhai wake kwamba siku nyingine kama msirudie hivi kuninyanyua, kunirusharusha hivi. Na ukute hata muda ule hata mabouncer wake walishindwa kuzuia, kwa sababu ana mabodyguard kama wote. Diamond miongoni mwa wasanii ambao wana mabodyguard wengi Diamond anao. Sasa unajiuliza mpaka alifikia hatua hii ya kurushwa juu, kutupwa tupwa hivyo, wale mabodyguard wake walikuwa wameenda wapi? Hili ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Lakini akasema kama ingetokea sasa mmenivunja mikono, shughuli inaishia hapo hapo, jamani, itakuwaje tena jamani? Ugali kwa Mama Dangote utakosekana, lakini pia tena na nyie mtakosa burudani. Kwa hiyo anajaribu kushukuru kile ambacho mashabiki zake wanafanya, lakini kuna muda pia anafikiria na uhai wake zaidi, umeona? Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa story ambazo unadhani huwa ni vizuri hichi kitendo cha mashabiki kumrusha mtu juu hivyo, kumbeba beba, au ndo mapenzi jamani? Lakini na wasanii wanapenda, ujue wanapenda, kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuona mtu kama Diamond akifanyiwa mapenzi kama haya. Sema hii imekuwa nyomi ya hatari, hii nyomi imezidi maradufu. Kuna nchi moja aliwahi kwenda pia, niliwahi kuona kuna nchi moja alienda kipindi kile, unajua siku hizi show za nje zilisimama baada ya corona. Kipindi kile anasafiri safiri sana, kuna nchi walimpokeaga kwa mahaba ambayo da mpaka yeye mwenyewe akamwambia mama yake, mama, hebu angalia namna gani kijana wako, namna ambavyo watu wa huku, yeye hakutegemea kama wangempokea kwa mapenzi yale, kwa sababu anafahamu wanamtambua, lakini si vile ambavyo walimfanyia. Yani mapenzi yanapitiliza, yanakuwa mahaba mpaka unajiuliza ni mimi huyu nimefanyiwa hivi au ni nani anabebwa kiasi hichi, anapokelewa kiasi hichi? Kwa hiyo sio mara ya kwanza kwa Diamond kitendo kama hichi kutokea, lakini inavyoonekana hii ya pale Mkapa Stadium ilizidi.
Umeona? Kwa anajaribu kuwasihi mashabiki pia, muda mwingine muwe mnapunguza mihemko, mnaweza mkamvunja mtu mkono, mkamvunja kiuno. Baadhi ya comments zinasema jamani, mwende taratibu, ndo kwanza na watoto wanne bado wanahitaji kuleta wengine duniani. Sasa kama mtazidisha tena, hatari, mambo mengine yatanani itakuwa sio poa. Hiyo ndio story ambayo tumekuletea kutoka kwa Diamond Platnumz baada ya kuipost katika Instagram page yake. Tukaona kama shabiki unapaswa ufahamu ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz ameandika na kuweza kuwaeleza mashabiki kwamba mapenzi mlionayo ni makubwa sana, lakini muda mwingine inabidi kama muwe mnazingatia fulani hivi, mnaweza mkamvunja mikono. Hicho ndicho kitu ambacho kimetokea. So big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.